Kero moja ni ya mgogoro wa ardhi, imedumu ndani ya miezi 3. Kamati ya baraza la ardhi kata imeshauri ndani ya miezi 2, nikapewa hati zangu, lakini bado yule ambaye nimemshinda ananitishia maisha na bado anatishia na watu wanaofanya kazi kwenye eneo langu. Asante mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Mkabidhi huyu shamba lake ndani ya siku 10. Nenda katafute sehemu nyingine shamba. Hatuwezi tukaahirisha matatizo watu kila siku. Wewe umekuwa mbabe, unamnyanyasa huyu kwa sababu ni mdogo au vipi? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, tunawapenda sana, lakini ukimesa tunaweza tukakushughulikia.
Sikia.
Usishindane na serikali.
Shindani na serikali.
Hama hapo mara moja, kalime sehemu nyingine. Kuanzia leo kachukue shamba lako. Mnakaa kila siku jambo liko hivi, kesho kutwa kule, alafu mbaya zaidi aliyoshindwa kesi ndio anatakiwa akakate rufaa. Matokeo yake anampa huyu ndio akakate rufaa. Sheria ya wapi? Sheria ya wapi? Yaani aliyeshinda kesi ndio anaambiwa akakate rufaa. Aliyeshindwa anaendelea kupanda mahindi kule na kuambia ondoka kwenye hilo shamba haraka sana. Na polisi simamieni hilo.
Waende wilayani na mimi nasubiria, sijapewa barua yote ya kusimamishwa wala kuitwa.
Basi kuanzia leo simama kwanza kwa maelekezo.
Ndio. Nashukuru kwa hilo.
Umeelewa?
Ndio.
Ukiendelea tunakukamata, weka ndani huyu. Huyu. Tumeelewana? Akiendelea kamata huyu, weka ndani. Na kuanzia leo usionekane kule.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Msionee watu kwa ajili ya nguvu mnazozitumia. Na yule ukimfanya lolote wewe unafungwa jela.
Mkuu, simuonei. Simuonei.
Umuonee kitu, mbona unamtishia unataka kumuua?
Simtishii. Lile shamba nimelima toka 2018, sijawahi hojiwa.
Wewe kwa nini mahakama iamue tofauti kila siku?
Lile shamba
Wewe sikiliza nikwambie, usipende kuonea wenzako.
sitaki kubishana, nashukuru.
Tumeelewana eh?
Nashukuru, sitaki kubishana.
Ndio nakwambia kuanzia leo usikanyage kule.
Nitasimama mpaka ufumbuzi unapopatikana.
Kila siku mtu anakuja anahangaika na kesi, mwingine analima. Eti kwa sababu mwingine hawezi kufanya lolote. Kitu ambacho sio sawa. Mkiishi hivyo tutakuwa tunaendelea kwamba serikali inatukanwa kila siku. Wanasema ile hata kupeleka serikalini hamna litakalotokea. Wanakuambia nenda mahakamani, kesi haiwezi kuingiliwa. Kesi ziingiliwa wakati ishaisha mara nyingi tu. Alafu huyu anaenda anasumbua. Yaani akikanyaga kule, wewe toa taarifa, nitaacha namba zangu za simu. Wewe njoo hapa wewe analalamika bwana. Chukua namba zake hapo wewe polisi. Msionee watu, lazima kila mmoja aishi kwa uhuru kwenye nchi hii. Sasa chukueni namba zake, mkiona kule anaendelea na mimi nitakuwa nafuatilia.